Elvis Kosgei, KTN News, Trans Nzoia County.
Meanwhile, Deputy President William Ruto has for the second time in 3 days stormed Kilifi County. This time round interacting with residents on what should be done to economically empower them. However, political differences between his UDA and PAA parties were once again evident during the meeting. At one point, Governor Kingi left the venue in a huff as Jumwa was speaking, only to return later. Tobias Chanji reports on what transpired during the Economic Forum for Kilifi County.
When he toured Kilifi County on Wednesday, Deputy President William Ruto witnessed first-hand differences between Malindi MP Aisha Jumwa and Governor Amason Jeffah Kingi. Ruto, however, used the occasion to endorse Jumwa for the governor's seat on a UDA party ticket, despite the fact that PA has also fielded lawyer George Kithi for the same seat.
Huyu mama Aisha Jumwa si anatafuta gavana wa hapa Malindi, hapa Kilifi. Huyu Aisha anatosha matoshi? Mama Aisha anatosha matoshi?
During the economic forum held Friday, Ruto interacted with traders and residents of Kilifi on issues to do with farming and fishing, among others.
Hapa karibu watu wote ulikuwa unapata kila shamba ina mikorosho.
Okay.
Karibu watu wote wa Kilifi, hakuna shamba ambalo lilikuwa halina mikorosho.
Lakini kwa sasa hiyo kilimo imeenda chini.
Imeenda chini sana.
Differences among supporters and politicians were, however, evident, and at one time when Aisha Jumwa was speaking about cashew nuts and land, Governor Kingi walked out, many thinking that he had been hiked, only to return later.
Irudishwe kwa cooperative na ule.
Kuna baadhi ya mambo mengine yamezungumzwa hapa yakalumbikiziwa kwa bwana rais wetu wa tano ambaye atakuwa anaapishwa mwezi huo wa 9, yanaweza kufanywa mpaka na gavana wetu.
Siasa si uhasama, lakini tunasema hii mikwaruzano iko, na hata kama iko ni mikwaruzano ya siasa, na sisi kama wanachama wa PAA tuko imara na hatutishiki kwa sababu ni makwaruzano ya siasa. Tumejipanga na tuko tayari, kura ziko nyanjani na sisi tutakuwa nyanjani kuomba kura hizo.
Despite the sideshows, Ruto continued with his campaign of wooing the electorate to elect him as he wound up his 4 days coast tour.
Tumekubaliana na ile mkataba tumeandikiana na hawa viongozi wenu is a public document, unaweza kwenda kuiulizia. Ile waliandikishwa na Azimio hauwezi kupata mahali popote, kwa sababu hakuna chochote cha mpani pale. Ni vile tu jamaa moja atafanywa awe rais. Unaona hiyo utapeli, yaani ukora na udanganyifu, na hiyo ndio tunataka kumaliza tarehe 9 mwezi wa 8.
Tobias Chanji, KTN News.
Well, that particular story will equally be in tomorrow's edition of the Saturday Standard. The headline is The Jumwa Kingi Wars, as you've just seen. Deputy President